Uimbaji ni mojawapo wa vitega uchumi kwa Wakenya ambao wamezamia kuwa wanamuziki. Sasa wanamuziki hapa nchini wamehakikishiwa kupokea mtaji wao kuanzia tarehe 15 Disemba, mpango unaopania kukuza na kugeuza utajiri wa wanamuziki hapa nchini.
Tuko na matumaini kubwa sana. Ni kwa ajili ya mipango aliyoweka, sana sana inatulenga sisi, ni baadhi ya hustlers wale wa chini wa kwanza. MCSK imekuwa ikiyumba sababu kwa kuokota na sababu ya challenge na mandeni tuliyopata kutoka wakati huo. Naweza nikasema wasanii ni pole sana, tumepata mandeni kubwa.
Katika mkutano wa wanamuziki, shirika la kudhibiti utumizi mbaya wa muziki humu nchini MCSK uliofanyika katika hoteli ya Maanzoni mjini Machakos, afisa mkuu mtendaji wa shirika hilo Dr. Ezekiel Mutua alisema kuwa hali ya kawaida imerejea baada ya changamoto za wimbi la COVID-19.
If this truly is a hustler government, we got to be serious now with the way we treat musicians. And we got to point out where the problem is. Let us not have side shows and shenanigans.
Dr. Mutua alisema pia kuna sekta mbalimbali ikiwemo ya matatu, hoteli na vyombo vya habari zinadaiwa na shirika la MCSK mamilioni ya pesa na kuiomba serikali kutekeleza ukusanyaji wa hela ili sekta iweze kustawi.
And we'll do whatever it takes to ensure that we fight for the right of musicians. It cannot be business as usual. If you are using music belonging to our members, pay for the copyright. Obtain a license from MCSK Kamba and Priest. Ensure that you use that music in a legal way.
Baadhi ya wanamuziki waliohudhuria mkutano huo walilalamikia mapato duni licha ya muziki wao kuchezwa katika maeneo tofauti.
We know ya kwamba suffering ya wanamuziki lazima itafika mwisho. Ni makosa makubwa mwanamuziki kuwa kwamba anatafuta pesa ya kulipa rent. Ni makosa makubwa sana kwamba mwanamuziki hana pesa ya watoto ya kusomesha. Ni makosa makubwa na ni aibu.
Natarajia kutoka huu mkutano na kuendelea mambo iwe tofauti. Sisi kama waimbaji wa Injili tunaomba kabisa kwa Mungu aweze kufungua njia ili tupate kubadilisha hii industry. Kwa
Caro Christopher, Undugu TV.